Ni kijana ambaye yuko tofauti kabisa na hao wote.
Okay.
Ni kijana ambaye ana hela na hiyo hela ni yake yeye mwenyewe.
Kwa hiyo wakati tunatoka club, huyu nilimchukua mimi kurudi naye nyumbani.
Okay. Okay.
Mshani, kwa sababu tayari alikuwa ameshawekewa madawa ya Glory.
Aliwekewa vitu fulani hivi.
Yeah. Sara ulipomtokea baada ya Regina kudondokea kwake, kwa sababu yeye hao wote katika ile series, yani ili sisi hapo umri wetu wote watu ambao tunafahamiana katika ile series, yeah.
Ah. Okay.
Regina ni msichana ambaye amelelewa kwenye familia ya baba peke yake.
Okay.
Mamangu alikuwa ni tajiri sana.
Kwenye hilo uzinduzi huwaga kwanza kabisa kwenye mikataba yetu swala la uzinduzi inakuwa liko ndani ya mkataba.
Okay.
Kwa wewe unachofanya ni kujumuika kwenye uzinduzi,
Ah, okay.
Uwepo.
uwepo kwenye uzinduzi. Na mara nyingi kikwetu au kama ule uliofanyika ni kwa ajili ya mashabiki, ni kwa ajili ya wafuatiliaji, ni kwa ajili ya watu ambao
Okay.
Fan base.
wanatusupport.
Okay.
Waone kitu ambacho ni kitu gani ambacho tumewaandalia. Yaani tuwape ile kiu ya kesho wakitafute wakiangalia wao peke yao.
Okay. Okay.
Yeah.
Okay. Big
Nimeona Pazia ina Utanzania ndani.
Mwingi.
Yaani ina uhalisi, vijana tumeishi.
Sana.
Unaelewa, tunaelewa mfumo wa maisha unavyoenda. Kama unavyosikia hizi situation yote inavyoenda ni ambayo ipo kwenye jamii yetu.
Kabisa.
So kama Pazia, Pazia ni why Pazia? Kwa nini Pazia? Sababu unajua mtu dakika unaposikia Pazia na thimu mlizotuelezea, yani kwamba sasa tujue kwa nini why Pazia.
Wameamua wampe Fred ajielezee.
Tumeamua tumpe Edu.
Okay.
Ah, Edu aeleze.
Yeah, of course.
Okay. Edu ehe.
Kama kawaida kwa sababu wanajua ni chawa.
Eh.
Ah, yeah, sure, si unajua
Ndio chawa kwenye Pazia.
Ni chawa kwamba wasimalize
mabosi hawapendagi kuongea sana.
Eh.
wasikauke mate.
Mimi nampa jina jipya, atakuwa anaitwa Edu Nyange.
Edu Nyange.
Twende kazi Edu.
Bana, iko hivi, unajua pazia siku zote pazia linaweza kukuletea mwanga ndani, lakini pia pazia linaweza kukuletea kiza ndani.
Okay. Oh. Yeah.
Ni wewe kuchagua unataka nini kwa wakati ambao wewe unahitaji. Ikifika asubuhi, mara nyingi watu hufungua pazia ili upepo nini viweze kuingia, mwanga hewa uingie ndani.
Yeah. Mwanga uingie. Kabisa.
Lakini anapofika usiku watu hufunga mapazia.
Yes.
Pazia kwa maana ya gani? Maana yake ni kwamba pazia linaficha vitu vingi sana.
Okay.
Ndani ya pazia kinachofanyika ndani we huwezi kuona ukiwa nje.
Yes.
Mpaka uingie ndani ya kile chumba ndio utafahamu kwamba okay, kumbe humu ndani kuna hichi na hichi kinafanyika.
Ndio ujue.
Ushanifahamu?
Kabisa.
Lengo la series ya Pazia, kwanza pongezi nizipeleke kwa mwandishi Fakii Kasoloi.
Nice.
Congrats sana ukaliko.
Ameandika kitu kikubwa sana sana sana, kitu ambacho ni cha tofauti.
Sawa.
So Pazia, ili ujue kilichopo ndani ya pazia, lazima uingie ndani ya pazia. Ndio maana tunawaomba mashabiki zetu waje
Yes.
Waingie kwenye pazia.
waingie ndani ya pazia ili watambue nini kinaendelea ndani ya pazia.
Kabisa.
Kwa nini pazia? Kwa nini nisiangalie pazia? Vitu ambavyo vimeandaliwa au vimeandikwa na mwandishi Fakii ni vitu vizuri sana, ni vitu vya kimaisha yetu, vitu vya tofauti. Tumezoea kuona watu wanalia tu kwenye mambo ya ndoa, sijui nini na nini, huyu sijui ka, yani unajua zile
Ile family matters zimekuwa ni nyingi sasa, kwa hiyo sasa hivi tumeletwa ujana sasa.
mambo ya kifamilia familia, ushanifahamu mwanangu. Kwa hivyo sisi tumekuleteni Pazia. Ukitaka ufahamu zaidi kuhusu Pazia, basi tukutane kila siku ya Jumatatu, Ijumaa 4 na Ijumaa 5 saa 1:30 usiku, Maisha Magic Bongo, channel namba 160.
160 hiyo. Nakubali.
Utajua zaidi kuhusu Pazia.
Yep, mimi nataka nirudi moja kwa moja kwa Nana.
Nakubali, nakubali. Kwa Nana.
Nana, nina swali juu yako.
Nana kwanza ameshika tama.
Nina swali juu yako.
Niambie.
Yaani kwa nini Nana sasa hivi anaigiza?
Kwani mara kwanza alikuwa anafanya nini?
Yaani sikiliza, ameonekana kwenye series, unaelewa, nyingi. Ila mimi nataka kujua kwa nini Nana, kwa sababu kuna watu wanaomfahamu Nana zamani.
Ndio yupi huyo?
Je,
Tanzania mwenzangu.
Nana kwa nini umeamua kuigiza? Yaani why? Kwa sababu Nana anachofahamu, Nana ana biashara, anafanya biashara, anafanya vitu vyake vingine. So kwa nini ameingia kwenye game ya tasnia ya uigizaji?
Eneze unajua biashara wewe?
Naijua mwanangu.
Twende kazi Nana.
Kwa sababu naweza kuigiza.
Okay.
Mimi naweza kuigiza na talent ni kipaji.
Una talent.
Kwa hiyo nimeona nikiendeleze kipaji changu kuliko tu nilale nacho ndani.
Okay, so tunarudi kwa Bwana Othman. Mimi nataka yep, nakuja na moja kwamba siku hizi tumeona series zimekuwa ni nyingi sana.
OTHMAN NJAIDI. Nyingi sana.
Yaani na ni nzuri, actually ni nzuri.
Nyingi sana.
So tumeona series zimekuwa zinabamba sasa hivi.
Kuliko yale mapati 1, mapati 2, mapati 3.
Part 3, unaelewa? So amefanya na vitu vingi kama hivyo, part 1, part 2, part 3. Nadhani so ana uzoefu na kufahamu kati ya series na
Ameyafanya hayo. Na hizi production zao, zile productions za zamani na production wanazozifanya hivi sasa.
uko very right. So nataka tujue sasa hivi Katika swala zima la series na pamoja na movies za kawaida, kipi ambacho ni market sana siku hizi?
Wote tunajua sasa hivi soko limehamia kwenye series. Huko ndo watu walipowekeza zaidi kuliko kwenye movie.
Okay.
Yeah.
Okay, na kuna ugumu gani ambao mnaupata sasa hivi, kwa sababu series zimekuwa ni nyingi sana na
Yeah.
Nyingi na zina competition kubwa.
actually na zina competition kubwa na zinaonekana daily kwenye DSTV. So kwa ugumu gani, kuna ugumu gani ambao sasa hivi mnaupata kwamba kuna series naona ni zipo ni nyingi sana kwenye station moja,
Hasa mkiwa kwenye uandaaji mzima yani.
uandaji mzima wa series
Zile pressure za directors, producers, hasa ukifikiria kwamba wanajua kabisa tuna produce sisi, labda kuna sehemu nyingine tena wana produce kingine.
Kwa niwe tu muwazi na mkweli kwa watu ambao wanafanya nao kazi, tukianzia waigizaji na crew nzima, production nzima. Hatuna pressure ya kuwaza mtu gani amefanya nini na sisi tufanye nini, kwa sababu kama alivyosema Nana, yeye anaigiza kwa sababu ana talent.
Okay.
Kwa hiyo wote ambao tupo kwenye Pazia ni kutokana tuna talent na kitu ambacho tunakifanya.
Okay.
Kwa hiyo ukishakuwa na talent lazima uwe na confidence, yani ujiamini ambacho unakifanya. Kwa hiyo lazima kitaenda.
kwamba lazima kitaenda.
Kwa hiyo sisi tunafanya kazi tukiamini tunachokifanya lazima kiende. Ndio maana tunaambia watu
Okay.
That's the spirit.
wazidi kuangalia Pazia kwa sababu tulichokifanya tunakiamini na yani hatuna tulichozingua.
Okay.
Okay.
Yeah, kwa hiyo tuko sawa yani hayo mawazo si tumwazie nani anafanya nini, sisi hatuna, sisi tunafanya tu kazi. Labda tuumie tu kwenye kazi.
Okay. Okay.
So na swali langu la mwisho ni kwamba imekuwaje mkajikuta mmeconnect wote, kwamba ni kitu ambacho mliitana wenyewe mpaka tuje kufanya Pazia?
Kuna swali lako hilo Big Jerry, kuna jamaa nimekutana naye jana wakati namwambia kesho nitakuwa na kina Nana, nikamwambia nitakuwa na kina Jemo, nitakuwa na kina Fred, alifurahi sana, akaniambia nataka nijue kwa nini yani wamepewa eneo kubwa sana kwenye movie, ukizingatia wengi wao ni kama ndo game sasa tunaenda kuishika kwenye e-agent.
Yes. Of course.
Kwa nini mmepewa nafasi kubwa sana?
Yeah, yani kwamba
Nafikiri ndio hicho nataka waulize.
yani imekuwa ni wamepewa part, kwa tuseme kwamba they are star on the movie.
Yani kwenye movie wao ndo mastaa yani.
Kwa kutoka nilivyoiangalia mwanzo mpaka ninapoenda waonekana wao ndo amsha amsha.
Okay.
Unaelewa? So yani ilikuwaje mpaka ikatokea, au kuna mtu aliwakusanya wenyewe wenyewe mlikaa mkawaza mkasema tufanyeni kitu, tutafute jambo la kufanya ili tuweze kufanya kitu kizuri zaidi, kwa sababu actually mnabamba.
Okay.
Yani ni Pazia nimefurahi.
Hapo hapo kwenye hilo swali anapoenda kujibu Hemedi Chande, kuna moja ya complaints zimetoka, wanasema kwamba zikiwa zinafanyika auditions watu wengi wanakosa nafasi.
Yes.
Nyie mliopo hapa 1 2 3 4 na wengine ambao wawili watatu hawajaja, nyie mnawabania watu ambao wanasema lika kama lenu kupata nafasi kwa sababu sijui mnaweza sana.
Yani wanawabaniaje?
Talent. Hemedi Chande karibu.
Hebu kwanza umejibu ile swali alafu tuje kuja kwa swala la kubania hapo.
Okay, kwanza okay, mimi naomba nijibu.
Mimi umenitisha. Twende. Ndio.
Mnajua series ni story
Okay.
Yes.
na story inaandikwa na mwandishi. Siku zote mwandishi anapoandika huwa anakuwa na mambo mawili kichwani, ana wasanii wake. Ushanielewa? Mfano naandika nawaza, hii nafasi atacheza mtu fulani anaitwa Edu.
Okay.
Ushanielewa? Au anaweza simjue Edu lakini awe na feeling mtu ambaye anamhitaji afanane na huyo Edu. Ushanielewa? Kwa upande wangu mimi nimekuwa casting room kwa sababu pengine ni kwa sababu kazi zangu nyingi zishaonekana.
Okay.
Na mwandishi ni mmoja ambaye wa mtu ambaye kashawahi kuona kazi yangu. So ilikuwa sio ngumu kwangu ni kazi kwa sababu alisema mimi bana nakufikiria sana.
Okay.
Kwa hiyo katika kazi yeah, utacheza. Nafikiri kwa upande wengine ni talent kwa sababu hao wote ni watu ambao wana vipaji.
Hatari.
Yeah, yule kashaonekana tayari, yule kashaonekana tayari, yule kashaonekana tayari. Kwa hiyo pengine mwandishi alipokuwa anaandika alikuwa kashasema hawa mimi ndo nawahitaji. Kwa sababu tayari hao washaonekana DSTV Maisha Magic Bongo, ukiangalia kasoro yule, lakini tayari naye kashaonekana zamani.
Kuna. Okay.
Mbona mimi pia nimeonekana DSTV Maisha Magic Bongo lakini sijaitwa?
Ushanielewa? Ndio tunazungumzia talent sasa.
Ah, okay.
Mwandishi alikufikiria?
Hapo ndo talent
Ah, okay.
Yeah.
inapoingia.
Kwamba unaweza kuonekana, unaweza ukawa unafanya vizuri lakini mwandishi asikufikirie katika story yake ya.
Talent kumbe. Akaona hujajaa pale.
Yeah.
Hiyo nimeipenda hiyo.
Na unaweza ufanya afu mwandishi akasema mimi namhitaji huyu. Kwa mimi nafikiri wote sisi tumechaguliwa ni kwa sababu ya talent na pili tayari tumeshafanya hivyo.
Yes.
So kuhusu hizo audition sijui tunabania, sio kweli. Mimi na imani kwamba na wao akifanya zaidi. Mfano mimi nimeanza kufanya movie au nimeanza kufanya movie kipindi ambacho soko tayari lishakufa.
Kabisa.
Sikuenda kwenye auditions, sikuenda kwa nini. Nilikuwa natoa pesa yangu mfukoni, ushanielewa. Nakutana na ndugu yangu tunajadiliana, tunafanya movie. Lakini sikuenda kwenye audition kusema nihangaike huko, nihangaike huko, nihangaike huko. Ushanielewa? Kwa hiyo pengine inaweza kuwa ni sababu ya mimi kuchaguliwa. Yeah, kwa hiyo mimi nahisi ni kitu kama hiko.
Nice.
Karibu Nasma, karibu.
Ngoja nikwambie. Ukienda kwenye auditions, Zote, sio auditions tu za movie.
Okay.
Umepita kwenye audition.
No, hata sehemu nyingine zote za kazini. Huwezi kuniambia eti hapa leo mnafanya interview, mnatafuta wafanyakazi, alafu mkamwacha mfanyakazi bora anaweza kufanya vizuri just because ukamchukua mtu eti yeah.
Mkamchukua tu kwa sababu yule mwingine.
Kwa hiyo yani ni kazi, ni talent.
Nice.
Tumeonekana tunajua na ndio maana tumechukuliwa.
Okay.
Mimi napenda una spirit ya kujikubali mpaka
Unajua tusiwavunje moyo.
Yes.
Wala sisi si kama ndo tunaweza, yani ndo kabisa tumemaliza.
Okay.
Msikie nyange, msikie nyange.
Hapana. Upambane, unajua sanaa inataka kujituma.
Yes.
Okay.
Ushanifahamu. Kitu chochote ukijituma, ukitia nia kwamba bana mimi nataka hichi kitu hichi ndio kitu changu. Ukikithamini au kila kitu kitakuwa sawa brother. Hakuna mtu ambaye amezaliwa kwamba yani wewe utakuwa unajua tu hivyo.
Kabisa kwenye mstari.
Sisi ni watu wa kujifunza, sisi tunajifunza kila siku, tunaangalia series za watu ambao wameendelea zaidi kuliko sisi.
Okay.
Kwa hiyo kujifunza ndio kitu muhimu. Watu wasichoke, waendelee kujifunza, tutafikia tu malengo.
Nice. Aha. Nani anamsogezea Jemo na aongee jambo.
La Aziz.
Asante, asante, asante.
Twende kazi Jemo. Kwanza kuna moja ya kauli ishai kutolewa. Nyingi series nyingi za Tanzania, siongelei tu Pazia, nyingi nyingi. Labda unaweza ukawazungumzia wenzio kwa sababu waigizaji mna umoja, right? Sasa series nyingi za Tanzania watu wanasema kuna kipindi series inafika, unaona kabisa hii series imeisha.
Yeah.
Lakini unaona mbona tunapachikiwa matukio, yani unaona kabisa matukio haya mbona yanapachikwa, haya hii imeshaisha lakini matukio yanapachikwa.
Tunaiforce.
Tatizo linakuwaga wapi?
Story, mimi story
Eh.
Asante.
haijawahi kuisha mwendelezo.
Okay.
Maisha ya mtu yoyote yale yanaisha siku ambayo mtu yule amekufa.
Okay.
Kwa hiyo yani as long as uko hai, story lazima iwepo.
Eh. Lazima iwepo tu.
Mimi nadhani kwa sababu
Maisha lazima yaendelee.
Yeah.
tumepata fursa ya kupata platform, tunafanya hiyo kitu, afu tunapata hela kufanya kile kitu,
Ya kuoneshea.
Hataki kuachia.
tutaendeleza story. Yani hatutaki kuiua. Tukiua tutakuja nyingine mpaka lini?
Aha.
Tutaishije? Au nadhani inakuwa ni hivyo.
DJ
Lakini kuna muda mwingine pia kuna ile bado mashabiki bado wanataka kuangalia kile kitu.
Wanakuwa na request.
Inafika hatua mimi nadhani tunataka tuwaone wale watu tu.
Kwa sababu kila mtu ana mtu wake ambaye akimtizama yeye anafurahi.
Ana feel yani mimi nimeridhika yani.
Sasa huwezi, sasa kama yupo kwenye hiyo kitu lazima ataendelea kuangalia kwa sababu anataka tu amuendelee kumuona yule mtu.
Okay.
Lakini pia muda mwingine sio kwamba story unaona imeisha kabisa, hapana. Wewe ndio unaona hivyo mtazamaji, lakini mwandishi yeye anaona story bado inaendelea.
Okay.
Ndio maana inazidi kuendelea.
Okay. Nice.
So mimi nataka kusema tu waambie wa mashabiki zao ambao wanasikiliza sasa hivi, ambao wanafuatilia Pazia, mna nini cha kuambia na wafanyaje?
Right now.
Naona muda wetu umetupa mkono kidogo.
Okay.
So nataka ndio.
Samahani kidogo, Edu ana kitu cha kuongezea.
Edu ana jambo gani Edu?
Unajua nachotaka kusema ni kwamba kwanza narudia tena, pongezi ziende kwa mwandishi Fakii Kasololi.
Yeah.
Huyu jamaa huyu lazima nimzungumzie.
Naona Edu umemng'ang'ania kweli mwandishi.
Unajua kuna kitu ambacho watu wanafeli. Sawa bwana.
Hawapendi ku acknowledge.
Kitu ambacho watu wanafeli. Ile series unayoiona, uzuri wa ile series ni akili ya mtu.
Alikaa chini.
Sasa huyo mtu ni wa kumheshimu brother.
Kabisa.
Yaani sisi, unajua sisi tunawasilisha kilichoandikwa na mwandishi, mtu mwenye akili zake.
Kabisa.
Kwa hivyo yule jamaa anatakiwa kuzungumziwa sana.
Kabisa.
Ushanifahamu bwana. Kwa hivyo nazipeleka sana pongezi kwake.
Nice.
Kazi ni nzuri sana, mapokezi yamekuwa mazuri. Kitu kikubwa ambacho naweza kuwaasa watazamaji au wapenzi wa series ya Pazia waendelee kutufuatilia. Niliwatajia, nitawatajia tena na tena, au ndugu zangu watawatajia tena na tena, lakini nataka kusema kwamba ili uweze kuiona series ya Pazia na vitu vyovyote vingine ambavyo vinaendelea katika DSTV,
Okay. Okay.
unatakiwa uwe na kingamuzi au kisembusi.
Kisimbusi hicho.
Kisimbusi kinaitwa Kiswahili hivyo, unajua mtihani.
Kisimbusi.
Unatakiwa uwe na kisimbusi cha DSTV.
Kabisa.
Kwa kipindi hiki, wakati huu wa msimu wa sikukuu, kabla ya ofa haijafika mwisho, kisimbusi kinauzwa kwa shilingi 79,000 tu.
Pekee.
Na ukipiga simu, unaweza unapiga simu DSTV, ukishapiga simu pale unawaambia unahitaji, wenyewe watakupatia hicho kisimbusi chako cha DSTV, utaletewa nyumbani bure.
Okay. Okay.
Utafungiwa bure, na hata ukitaka mimi Edu kutoka Pazia nije kukufungia au kukurekebishia channel, basi mimi nitakuja nyumbani kwako kuja kuhakikisha kabisa unatizama series yako ya Pazia kila Ijumaa tatu, Jumanne na Ijumaa tano saa 1:30 usiku.
Uje. Mimi nataka aje Nana. Mimi nataka aje Nana. Asante sana.
Najua kwa nini ndio.
Hapo hapo mimi nikazie. Unaponunua kisimbusi, unapomaliza kufungiwa, unapewa na ofa ya package ya family kwa mwezi mzima bure.
Bure.
Yes.
Unaangalia Pazia mwezi
Ndo
Mwezi
mzima bure.
vitu wanavyovipenda Watanzania bure.
mzima unaenjoy.
Bure. Yaani Mtanzania ukishamwambia neno bure tu anakuwa ameelewa.
Mimi
Nataka nimpe nafasi Nana atoe neno la mwisho kwa niaba ya wote, then tutafunga show. Nana, nafasi ya kipekee nakupa kwa mashabiki, unawaambia nini kuhusiana na Pazia?
Mi napenda tu kuwaambia mashabiki zetu kwamba Pazia ndo kwanza imeanza.
Yani
Yaani kama ni safari ndo kwanza inaanza.
hata hajafunguka.
Nice.
Wasikose kuangalia Pazia.
Nice.
Alafu pia mimi nilitoa ofa mbona? Yaani mimi nilisema kwa mtu ambaye amekosa kabisa ile 19,000 ya kifurushi, anipe tu sababu hata 5 za msingi za maana, amshawishi mtu aangalie Pazia.
Okay.
Mimi nitamlipia kile kifurushi cha 19,000.
Hey, what
Lakini pia mimi Nana naweza nikaja nyumbani kwako kukufungia kingamuzi cha DSTV.
Okay.
Unachotakiwa kufanya wewe ni kupiga tu namba 0659 07 07 07.
Okay. Okay. Nice.
Wapigie simu DSTV waambie mimi nataka Nana aje kunifungia kifurushi.
Nakubali.
Chap kwa haraka.
Au mimi nataka Jemo aje anifungie.
Au nataka Edu, yani mtu yoyote yule.
Mimi nataka watakuja kupiga story afu fundi
Kwa
Au nawataka wote.
anafunga.
Bwana, shout out sana kwa wewe ambaye umekuwa na sisi kuanzia saa 3 kamili za usiku mpaka hivi sasa imetimu saa 5 na dakika 4. Manager utusamee sana, lakini pia production manager tumeongeza dakika 4 tu kwenye show kwa sababu show ilikuwa kubwa sana leo, so tukaona tuongeze hicho kidogo ambacho tumekiongeza. Nitoe shukrani za dhati kabisa kwa GNM Cargo ambao tulikuwa nao siku ya leo. Ni kampuni kubwa kabisa ya usafirishaji, unaweza kuwacheck kupitia namba 0677066551. Lakini pia nitoe shukrani za dhati sana kwa wewe ambaye ulikuwa kwenye MV Magogoni, ulikuwa kwenye MV Kigamboni, ulikuwa kwenye mwendo kasi, ulikuwa kwenye treni na ulikuwa unaendelea kusikiza Mawakala kupitia +255 Global Radio. Tulikuwa na DJ Killer kwenye 1 and 2, lakini bila kumsahau my brother DJ wa Kitanga pekee alikuwa kwenye 1 and 2, lakini bila kumsahau my brother Big Jerry himself.
DJ wa Kitanga.
Bila kusahau your brother here was Eric Makua was in the building pia, lakini bila kusahau Robin underscore your best friend.
Yep, tajiri wa Kitanga ambao yuko Dar es Salaam.
Till next time, tukutane tena. Hii ni Mawakala kupitia +255 Global Radio. DJ Killer on this one.
Hey, bana, shukrani.
Na sasa nakupa fursa ya kusoma bure kabisa magazeti pendwa ya Ijumaa Uwazi na Ijumaa Wikenda kwa mwezi mmoja kiganjani mwako, na baada ya hapo utasoma gazeti kwa shilingi 300 tu. Pakua app yetu ya Global Publishers kupitia Play Store kwa simu za Android au App Store kwa simu za iOS. Ukipakua, fungua Global Publishers kisha bonyeza menyu ya magazeti, na hapo utayapata magazeti yote pendwa ya Global Publishers pamoja na magazeti ya michezo, Sports Extra na Champion. Kisha chagua gazeti pendwa lolote, iwe Ijumaa, Amani, Uwazi ama Ijumaa Wikenda, na ubonyeze hapo, litafunguka na usome bure kabisa. Au tembelea www.globalpublishers.co.tz. Ulimwengu ukigeuka tunageuka nao. Ndiyo maana tunasema tumetangulia digitali mazima.